Naona kumekuwa na taharuki au na tafsiri potofu, watu wakifikiri Mheshimiwa Rais sasa amekabidhi suala la mchakato wa katiba kwa msajili na baraza. Naomba mnisaidie kuhabarisha umma, hatujafika kwenye swala hilo. Njia tu aliyoitumia Mheshimiwa Rais ni kutumia fursa ambayo itasaidia kuwaitisha na kuweka pamoja wadau wa siasa. Kwa hiyo hata na wanasiasa wasije wakabweteka huko walipo wakifikiri agizo la rais ni kwamba amewapa wanasiasa rungu la kusimamia mchakato wa marekebisho ya katiba. Ninaomba hilo tena mliweke wazi. Sasa baada ya majibu hayo, naomba tu nikumbushie, kuna waandishi wenzenu waliniuliza, nikawaambia pindi alipotoa agizo Mheshimiwa Rais inabidi utekelezaji wa agizo hilo uanze mara moja, nikiwa na maana kuna mchakato wa maandalizi. Rais anapotoa agizo linalohusiana na mwelekeo wa kitu ambacho kinafanyiwa kazi sasa hivi, nilisema lazima tufuate taratibu, nikiwa na maana pia wananchi wasitafsiri kwamba katika kufuata taratibu tunachelewesha mambo. Mimi nimshukuru Mheshimiwa Rais. Kitu cha kwanza ambacho umma unatakiwa uelewe ni kwamba amedhihirisha na kuonyesha dhamira ya serikali au wanaita political will. Maana kuna wengine walishaanza kuona kama vile serikali inalikwepa hili swala la masuala ya mchakato wa katiba, lakini ameonyesha dhahiri kwamba serikali yake iko pamoja na takwa la wananchi la kushughulikia swala la katiba. Hata ukiangalia agizo vizuri ni kwamba lilizungumzia kikosi kazi, ni kwa vile ndani ya kikosi kazi taarifa inasema mambo kadhaa ikiwemo na masuala ya mchakato wa katiba. Lakini si hivyo tu, wananchi wanatakiwa wajue kwamba kuna zoezi la maridhiano linaloendelea kati ya CCM na Chadema. Hilo msilinyime, lina umuhimu wake kwa sababu ni sehemu ya maridhiano ambayo mengine yatachukulika na yenyewe yatajadiliwa kwenye mkutano huo maalum. Sasa kitu ambacho pengine nitumie fursa kusaidia kujibu au kuboresha swali lako au kuboresha jibu ya swali lako. Baraza la Vyama vya Siasa ndio agizo nilopewa mimi nikaitishe kupenyeza hii hoja. Kuitisha baraza la vyama vya siasa ndio ili nisema kuna taratibu na kanuni zake. Tutafuata kanuni. Baraza la vyama vya siasa litaandaliwa kwa ajili ya jukumu hilo la swala la mkutano wa wadau. Mkutano wa wadau unabeba hoja ya Mheshimiwa Rais kwamba, na sio Mheshimiwa tu Rais, hata wananchi wengi wanasema swala la katiba sio la wanasiasa, ni la wananchi wote. Tukishasema mkutano maalum wa baraza kikatiba au kikanuni, ni kwamba mkutano maalum unaweka nafasi ya kuingiza na wadau wengine mbalimbali, ndio concept ya wananchi kuingia pale. Kwa hiyo ni mkutano shirikishi. Yaani kuna watu ambao sasa hivi wameshaanza kufikiri, mnaona, yani baraza la vyama ndio linatumika, kwa hiyo huu mchakato umeporwa au umetekwa na wanasiasa. Si kweli. Kwa hiyo mimi nataka niondolee wasiwasi wale waliokuwa wakifikiri kwamba nia ni kurudisha mchakato mzima kwa wanasiasa. Hapana. Na wanasiasa ambao walikuwa hawajaelewa, nataka waelewe hilo kwamba mkutano maalum utajumuisha mpaka na mtu wa kawaida, nikiwa na maana yani makundi kadhaa, makundi maalum. Naposema makundi maalum, kuna nafasi ya kuengage mpaka na mwananchi ambaye hayuko kwenye labda kundi fulani, lakini kwenye maandalizi ya ule mkutano tuta make sure kwamba kuna watu wanaoketa. Kwa mfano, niwarudishe nyuma, wakati wa mchakato wa mwanzo wa maandalizi ya katiba, mkumbuke kulikuwa hata na makundi mpaka wanaita wazee ambao hawana si swala chama, lakini wazee tu, umeelewa? Sasa kuna makundi maalum ambayo watu mmezoea, walemavu, hayo yatakuwepo, lakini inawezekana tukatengeneza mazingira mpaka wakaja na watu ambao Kiswahili kinawapa shida, lakini kutakuwa na kitu ambacho kitasaidia au watu wanapata shida hiyo waingie kwenye mchakato kupitia kwenye kitu ambacho tutaweka kwenye utaratibu. Watu wapewe uelewa, mafunzo ya uelewa kabla ya kuingia kwenye zoezi lenyewe. Sasa mimi hayo sitaingia in detail kwa sababu kutakuja na timu itakayopanga huo mkakati mzima wa kupeleka ili zoezi liwe na mafanikio.
Kwenye mchakato huu pengine labda kuna zile hadidu ambazo tayari mmeshafikiria kama ofisi yako kwamba mtaenda nazo katika majadiliano.
Sasa ndio ninachotaka kusema. Ninaomba tu watu wasije wakanukuu lugha yangu ikapata tafsiri ambayo sio malengo ya agizo la Mheshimiwa Rais. Hapa kuna mimi kuitisha baraza la vyama vya siasa. Ajenda ni moja tu, kuna agizo la Mheshimiwa Rais, tunalipangia mkakati wa namna kuandaa mkutano maalum. Adidu za rejea zinazokuja kuzungumza masuala ya mchakato wa katiba, hizo zitatengenezwa na mfumo mwingine, yani itatengenezwa kwa utaratibu mwingine, sio kutengenezwa na baraza. Pengine na hiyo niiweke clear, baraza la vyama vya siasa sio linalokuja kutengeneza adidu za rejea za mchakato wa katiba. Watu wasije wakamix hivyo vitu. Kwa hiyo ndio maana hata mtu aliyekuwa akiniuliza, na nyinyi naona mnaelekea kuniuliza swali hilo, utaitisha huo mkutano lini? Mimi naona itoshe tu kuwaambia kwamba tuko kwenye maandalizi sasa ya kufika mahali ambapo tutakapokuwa tumeexhaust, tumemaliza ile ratiba ya maandalizi hayo, Bwana Kevin, nitakupa option ya kukuiteni kwamba sasa niko tayari, umma unatakiwa kufahamishwa tulichokipanga baada ya Mheshimiwa Rais kutoa lile agizo. Wewe mwandishi una swali zuri sana la kimtego. Mimi naomba niseme hivi, ninachokwepa hapa ni kukupa tarehe alafu ukasema baada ya wiki moja, alafu wiki moja kumbe maandalizi huku yamestall kidogo, alafu tukafanya baada ya wiki mbili, watu watachukua, mnaona walisema wiki moja wako wapi? Tunakwepa hilo. Ila mimi nilikazania kwa kusema kwamba kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais hiki kitu tunakifanya immediate. Ndio maana juzi nilipoongea na wale nikaambia tutawaita within a week, tutakuwa tumeshakamilisha hiyo process, tutawaiteni kuwapa. Ni vyema wananchi wakajua kwamba hata kama tunakuja kufanya mkutano, lakini kuna moja, mbili, tatu, nne vimefanywa, na mtu anakuwa na imani huu mkutano sasa utasheni kitu ambacho sisi tulikuwa tunahofia kwamba kitarukwa. Umeelewa? Okay, sasa labda niseme hivi, ninawaombeni mnisaidie pia kuaminisha umma kwamba wasiwe na sababu za kuwa na taharuki. Tukiongelea sana wanasiasa, pia tukumbuke kwamba hata sasa hivi wanaopigia kelele swala la katiba ni wakina nani? Wanasiasa, si ndio? Lakini tunapokuja kwenye swala zima la mchakato wa marekebisho, mchakato wa katiba mpya, maandalizi ya katiba mpya, hapo ndipo tunaposema katiba sio wanasiasa peke yao. Sasa katika maandalizi mtagundua kwamba ule ushirikishwaji wa makundi mbalimbali ndio utakuja kufuta hiyo dhana kwamba maandalizi haya sio kwa ajili ya wanasiasa tu. Lakini vitu vingine tukubaliane, pressure ya wanasiasa kwa ajili ya kupata katiba mpya na yenyewe tusisahau kwamba imesaidia kwamba serikali kusema ni kweli hili ni takwa la wananchi, na ndio maana nilirudia kwa kusema msisahau pia kwamba hivi vyama vya siasa sio chama binafsi cha Kevin, ni chama sawa cha siasa, na tafsiri yake ni kwamba ukisha register chama cha siasa kinakuwa public institution, inaitwaje kwa Kiswahili?
Taasisi ya
Taasisi ya umma. Umma ndio wananchi wenyewe. Kwa hiyo hata isifike mahali sasa tukaanza wanaita kuvinegate vyama vya siasa, tunakuwa tunaharibu sisi wenyewe, ndio tunakuwa tunatengeneza saa ya matabaka. Vyama vya wanasiasa na wanasiasa, yaani vyama vya siasa na wanasiasa ni kitu kimoja, hasa kwenye hili swala zima la mchakato wa kutengeneza katiba.
watu wanajaribu.
Okay, sasa pia lazima na wananchi na sisi wenyewe watendaji tuelewe mchakato wa katiba una stages na makundi. Kwanza itafika mahala kutakuwa na kitu kinaitwa team of experts au kamati ya wataalamu. Kamati ya wataalamu ndio inatusaidia sisi kama taifa kukaa na kuchambua na kuanalyze na kutuwekea mezani mapendekezo ambayo wanaona kitaalamu yamesheheni kile kitu ambacho tunatakiwa. Yaani wasifike mahali wakafikiri mwisho wa siku mwanasiasa ndiye atashika karata ya mwisho. Hapana. Nadhani azma nzima ya serikali ni kwamba wananchi wa own your process. Unajua ukiongea Kiswahili kihaya bwana, Kiswahili Kiingereza tunaharibu. Nachotaka kumaanisha ni kwamba mchakato mzima wa katiba utakuwa ni shirikishi. Kama ulivyosema sahihi, mwanasiasa ni sehemu tu ya watu ambao wanaform jumuiya ya taifa letu. Kwa hiyo hatutakiwi kusema kwamba wanasiasa Ndio basi wana wamiliki. Hakuna mtu mwenye hati miliki ya katiba. Mwananchi yeyote ambaye yuko nchini hapa ana haki sawa na wananchi wengine wote na mtu mwingine yote au na kundi lingine lolote, kwa sababu si kila mtu yuko kwenye vyama vya siasa, sio kila mtu yuko kwenye haya maasasi tunayozungumza. Sawa, sitaki kwenda ndani nikaanza kuchambua, lakini ningeweza kusema hivi, hata sasa hivi ukiangalia mijadala mnayosema kwenye mitandao, majority sio wanasiasa, majority ni asasi hizo, umeelewa? Na mara nyingi ukiangalia wasemaji mnaojua ni mahiri, nitaji mmoja au wawili watatu, kama wewe ni mkweli bwana Kevin, wawili au watatu unaowataka
Wanaosema kuhusu
kuhusu siasa, wale maarufu ambao hata wewe utashangaa ukiona wakujumuishwa kwenye huu mkutano wa wadau. Sasa wengine sio wanasiasa, lakini when it comes kwenye swala katibu, wana haki kama mtu mwingine yeyote yule, na hakuna mtu anayezuiwa kushiriki au kujiengage kwenye masuala ya siasa nchi yake. Kwa hiyo watu ndio wanaojaribu kuweka hii mipaka. Mi nafikiri hata iwe mchungaji iwe ni shehe, ana haki kabisa. Okay, sasa ndio maana nasema tafsiri yake ni ngumu, lakini unajua hata tunapogombea vyeo, ngoja
labda tuwekee kabisa hiyo tafsiri ya mwanasiasa.
tunavyogombeaga vyeo vya kuingia bungeni, sharti moja wapo ni kwamba unatakiwa utokee wapi? Kwenye chama cha siasa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni fact ipo on the ground. Kwa hiyo swali lako sijui kama nimelijibu tu kwa kukupa mfano mdogo. Umeelewa? Unaponiuliza mwanasiasa ni nani? Mwanasiasa ni mtu ambaye ana preach na kuongea mambo ya siasa, lakini haimzuii raia wa kawaida kushiriki kwenye masuala ya siasa nchi yake. Ndio ilikuwa lugha yangu. Mimi nitaendelea kutumia lugha hii ambayo kila mahali najaribu kuitumia. Unajua kuna kuvuruga, lakini kuna kukubaliana, kutokubaliana. Huko sio kuvuruga.
Kwa hivyo mnaamini kwamba
Mimi nafikiri ni sahihi na tutakuwa tunawatendea haki kwamba walikubali kutokukubaliana, na ndio maana sasa hivi wako tayari kurudi kwenye zoezi hilo, na ndio maana spirit ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kwamba mapungufu yaliyojitokeza kule nyuma tujaribu kuhakikisha kwamba safari hii hayajitokezi. Kama kulikuwa na ushirikishwaji hafifu, safari hii tunataka kuhakikisha ushirikishwaji unakuwa ufanyika kisahihi. Mimi nitapata kigugumizi kidogo kujibu swali lako hilo, kwa sababu mara nyingi mapendekezo ya sheria yanapopelekwa kwenye vyombo vinavyohusika au ngazi zinazohusika, mdau nambari moja anayepeleka hayo mapendekezo anakuwa ni ofisi yenyewe. Umenielewa? Sisi tunapeleka draft ya mapendekezo, tunaitisha vikao vya wadau kuboresha au kurekebisha yale mapendekezo. Ikitoka hapo inaingia bungeni. Sasa ownership pale inakuwa sio ya msajili.
Sahihi kabisa. Ni maeneo gani ambayo
Umenielewa? Mimi siwezi kuwa na uhakika hasa, lakini moja, nasikia kuna sehemu ya mafunzo, sijui wanataka kile kipengele kinachodili na mafunzo kirekebishwe, lakini pia kuna wanaosema labda msajili ana mamlaka makubwa. Nafikiri hiyo hoja ilikuwa tangu huko nyuma na ikapunguzwa ikarekebishwa. Sasa huko kwingine mimi sijui ni wapi. Nyinyi ndio wadau ambao mnasikia huko mtaani. Nilitegemea wewe uniulize wanalalamika hivi, kusudi mimi nipate kukueleza okay, kama wanalalamika hivi ni haki yao, lakini msingi madhubuti wa swala fulani ni 1 2 3. Wanajichanganya sana wanaposema kwamba, unaona, sasa nitakuwa kama nawaingilia, sitaki kuingilia kwenye kitu ambacho ndio kiko kwenye mstari, lakini uhuru wa kitu bwana ni kama tunavyozungumza uhuru wa tume, uhuru wa msajili. Mimi nafikiri kila kitu kina mipaka yake jamani. Tusiadopt tuwe broadband thing kwamba uhuru na mipaka. Sasa wengi wanasema uhuru wake kwa sababu anateuliwa na, wengi wanasema pengine tungebadilisha au anateuliwa na bunge. Hapo uhuru ndio utakataa kubanwa au mimi sijaelewa, kwa sababu ni mtu mwenyewe na maadili yake na uadilifu wake wa kufanya kazi ndicho kinachomata. Umenielewa? Kama ni swala la uoga, basi hata ukiteuliwa na nani, ukiwa muoga ni muoga tu. Umenielewa? Lakini kama ni swala la uhuru, ni swala la kupendekeza. Mimi kwa mfano naomba niseme, kama kitu kinakuwa kiko sawa, pengine unatakiwa usimame ukitetea.
Wengi mtasema, msajili, mbona mikutano ilipozuiliwa ukisimama ukatetea? Najua maswali kama hayo, najua hiyo ni kitu ambao watasema, lakini hawajui kwa ndani tulifanya kazi gani mpaka kurudi kufika mahali mpaka hapo tulipofika, mikutano ikaruhusiwa. Tulifuata taratibu. Umeelewa? Kitu kimoja wanachosahau ni kwamba kuna swali linaweza likaongelewa na rais. Si mnafahamu rais akisema ni sheria, si ndio? Lakini sasa kama sheria inaleta ndivyo sivyo, basi kuna taratibu na mfumo wa kufuata kurekebisha hata tamko la rais. Umeelewa? Sasa mtu alitegemea kwamba rais akisema hivi msajili asimame asema hapana, sheria inasema hivyo. Tunafuata taratibu. Nimesemwa sana mpaka wengine wanashuku huyu anajua sheria kweli? Lakini sasa hawajui kwamba huku ndani tumekaa vikao kujaribu kupelekeza kwa serikali kwamba pamoja kwamba imeshasemwa hivi kunahitaji marekebisho.
Kuna hatua zozote huwa unazichukua?
Okay, sasa bwana mwandishi, tena wewe nakuhisi nikuite mwandishi, ni bwana Kevin, nakujua vizuri sana. Unajua ripoti ya CAG ni kitu kipana sana, na kazi ya CAG inaenda kwa mfumo na utaratibu uliowekwa. Wewe nadhani ulikuwa hujui huko nyuma, hata CAG alikuwa hajapata mfumo wa kuweza kukagua vyama vya siasa, lakini hapo katikati huo utaratibu ulitengenezwa, ukawekwa mfumo wa kukagua vyama vya siasa. Kwa hiyo kitu kama ni kipya, lazima ujue kwamba kitakumbana na mazoea yaliyokuwepo, na ndio maana vyama viliprogress. Safari hii wameambia vyama vingapi vina hati chafu? Kama vitatu, sio hati chafu tena, moja iko yani kama viwili, lakini prior to that kulikuwa na vyama zaidi ya vitatu. Kwa hiyo ilitakiwa watu tuassess hivyo kwamba kuna maendeleo, kuna progress. Umeelewa? Si kweli kwamba huwa hatuchukui hatua, tunachukua hatua. Lakini cha msingi ni kwamba immediately tukipataga ripoti ya CAG huwa tunaita vikao ya vyama vya siasa, tunajaribu kupitishana kusudi kuangalia wapi tukwepe na wapi turekebishe. Sasa nitakwambia kitu kimoja on a practical ground. Nadhani hata uko CAG akinisikia atanielewa. Unajua kuna matatizo mengine purely ni technical. Unaweza ukakuta wakati CAG anapita ofisini kwangu kukagua, tulikuwa tujakusanya risiti zote zinazotakiwa, zingine tunatakiwa twende Zanzibar tuzilete, lakini by then kitabu kilikuwa kina miss hizo risiti. Sana sana taandika kuna upungufu wa hela hii kwa sababu ya kukosa kiambatanishi. Lakini baada ya wiki mbili tatu tukileta kile kiambatanishi, hiyo kweli inakuwa imetoka. Lakini bahati mbaya gazeti lako Mwananchi linakuwa limeshaandika headline, ofisi ya msajili yakumbwa na ubadilifu. Laiti ungelirudi baada ya mwezi mmoja ungekuta ule ubadilifu tulishauclear kwa kusubmit kilichotakiwa. Hiyo moja. Lakini pili, hivi vyama tuwe very serious, kwa sababu sheria mwanzoni ilikuwa inasema CAG atakagua hela inayohusiana na serikali. Kwa hiyo tulitegemea vyama vinavyopata ruzuku kwanza ndio vingekuwa vya kwanza kukaguliwa. Lakini wantonly ni kwamba vyote vinakaguliwa na CAG kwa sasa hivi. Sasa kuna vyama ambavyo practically speaking hawana hela na sources zao bado ni duni. Matatizo yanayoletea kwamba wanashindwa kuweza kuajiri competent staff wa kuwasaidia katika bookkeeping. Mara nyingi unakuta vyama ndio tatizo lao kubwa. Lakini ndio maana sasa hivi kilio cha vyama ni kwamba wangependa mfumo wa ruzuku ubadilike kusudi waweze kupata fungu kidogo la ruzuku kuwasaidia administrative costs za kuendesha ofisi. Moja hapo ikiwa labda kupata wataalamu watakaowasaidia kwenye kumanage fedha, kumanage bookkeeping na kitu kama hicho. Kwa hiyo ni zoezi ambalo tunasema CAG anatusaidia sana kuondoa na kuangalia namna mapungufu yaliyopo kwenye vyama yatakavyofanyiwa kazi. Lakini yeye ni kazi yake, anakuja anakuta kwamba nimeshindwa hata kukikagua. Ni kwa sababu hakuna mfumo wowote ambao uko pale. Kwa hiyo sisi tunarudi kwenye tafsiri, msajili sio tu polisi wa vyama vya siasa, ni mlezi pia. Kwa hiyo moja ya jukumu la ulezi, ndio maana tunaitisha vikao vya CAG kuwashauri nini cha kufanya. Umenielewa? Kwa hiyo niseme kwa hayo machache.
Lakini sasa umesema kwamba kuna ukaguzi unaofanyika unahusisha tu zile fedha ambazo ni za umma. Kuna vyama vingine vinapata misaada kutoka nje.
Ndio maana nasema
Wewe ni mlezi na hauwajibiki chochote kukagua hizo fedha zinatoka wapi?
naomba nizungumzie mambo ya fedha.
Yanahusisha taasisi zaidi ya kwangu mimi. Kuna taarifa zingine ambazo kama sitazipata hiyo inapita kimya, lakini tukizipata tumekuwa tukiwaandikia watupe maelezo kuhusiana na source za hiyo hela na matumizi ya hiyo hela. Na vitu vingine huwa vinakuja kujitokeza kwenye ripoti ya CAG. Hakiking'amua na sisi ndo tunakuwa tumepata mahali pa kuanzia. Hapa nilipo chama X kinaweza kupata hela bila mimi kufahamu.
Bila wewe kufahamu.
Nitashtuka baada ya kuona wamefanya tukio ambalo linaonyesha labda gharama ni kubwa sana, na mimi ninavyowaona ni kwamba hawa sio hela hiyo. Ndipo tunapata fursa ya kuambia tunaomba maelezo ya tukio hilo, umetumia kiasi gani, na finally tutawauliza hiyo hela umeipata wapi, mbona huku taarifa hazipo?
Imetokea mara ngapi kama hiyo?
Sasa hapo nitakuwa naingilia kwenye siri za vyama. Umenielewa? Ninakuomba Bwana Kevin uje utembelee hivyo vyama, ukiwauliza hilo swali uje kwangu naambia chama X kinalalamika kwamba ulienda kuwahoji swala hili. Hapo ndio unapata fursa. Ah, umetoka kule ndio. Basi na mimi nililazimika kufanya hivyo kwa sababu fulani. Ila leo wakisikia kwenye vyombo vya habari umeniuliza swali afu nimeshawataja, inakuwa
Au usiwataje, lakini utuambie tu hiyo inatokea mara ngapi na katika vyama kwa mwaka inaweza ikatokea mara ngapi katika vyama hivi?
sina jibu sahihi, lakini niseme tu kwamba mara kadhaa tumekuwa tukiviuliza vyama watupe tathmini ya matumizi ya kitu fulani.
Na umewahi kukuta pesa ambazo zimeingia kwenye chama ambazo ni haramu pengine
Siwezi kuita haramu. Sisi pale tunapokuwa tumepata dukuduku huwa tunamwomba CAG, tunaomba tufanyie special audit mahali fulani. Na hilo utaniuliza wapi? Ndio, kuna chama ambacho tumeshatuma mara mbili kadhaa tufanyie special audit.
kwa sababu ya fedha za namna hiyo?
Tunataka kupata uhakika. Maana CAG akienda kakagua maswali kama hatajua tu. Hii hela tunaomba mtuambie imepata wapi. Na kutokana na hiyo report ndio tutajua kwamba sasa hii hela pengine ni haramu.
Kwani kuna tishio gani kama chama kikipata pesa za namna hiyo kutoka kwa donors?
Kevin, sasa hapo naongea na wewe kama mwananchi, wala sio mwandishi wa habari. Hivi nchi ikikaa ina watu ndani ya nchi wanapata hela ambazo hatujui zinatoka wapi na ni kwa amount kubwa, si wanatishia na usalama wetu? Wanataka kuzifanyia nini hizo hela? Na zimeingia kwa mlango wa nyuma kwa nini? Kuna maswali mengi sana ambayo hayo tuyafanyia interview ya peke yake. Ninaona una maswali mengi sana Kevin, lakini naona una qualify mimi kusema tuje tufanye exclusive interview.
Sawa, tukushukuru sana kiongozi.
Asante sana.